Sasa swali ndio
Kama nichukua video jamaa.
Desmond. Ah, sawa, haina sinda, haina sinda.
Takuchukua video, tutakutuma online.
Achana nayo, achana nayo.
Mimi sina sinda. Sasa Desmond, umesema Mungu aliumba nchi na mbingu siku ngapi?
Siku sita ndio.
Siku sita. Siku ya saba akafanya nini?
Akapumzika.
Akapumzika. Sasa ndio nauliza, siku hiyo ya saba aliita aji?
Nimekwambia ni Sabato.
Aliita Sabato.
Sasa ngoja nikwambie Pastor.
Kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 8 anasema ikumbuke siku ya Sabato
Ukimwangalia yuko hivi.
Ah.
Hapa ndo
itakase. Ndio nakuuliza, hiyo siku ya Sabato ni Sunday ama ni Jumamosi?
Ngoja nikwambie kitu pastor, sawa?
usike mbali sana kwa sababu ile
Ehe,
Ambao kila mtu bana
sauti.
ehe, ehe.
anavyo venye anafikiria na anavyo venye yaani navyo anavyofikiria na kila mmoja na siku yake.
Ameketi.
Sasa wewe siku yako unasema, nimekwambia siku yako unasema Jumamosi. Ushaona?
Siku yangu
Ah, si unasema siku yako ya saba ni Jumamosi.
sio siku yangu, ni siku hiyo Mungu mwenyewe aliiweka, sio yangu.
Ah.
Mimi sina siku yangu.
Hii ni Biblia, ushaona?
Ndio.
Haijaandikwa kwa Sabato ni Jumamosi. Ushaona?
Ehe.
Kwa sababu hao kama nikwambia, ndio maana nimekwambia kama ni Jumamosi wewe fanya tayari Jumamosi. Na wao wanasema kwa Sabato ni Jumapili.
Unajua wewe umekuja ukiwa umechelewa.
Ah.
Yule ambaye alikuwa ameuliza hilo swali aliweza kupata jibu mapema. Kwa sababu gani?
Ah.
Mathayo 28 verse 1 ikasema, na sabato ilipokwisha kupita ikapambazuka siku ya kwanza ya juma. Tukaangalia kwa Biblia ya Good News tukaona kwamba after the Sabbath is a Sunday morning, yani kumaanisha ya kwamba sabato inapokwisha inafika siku ya kwanza ya juma ambayo ni Sunday. Hivyo ndivyo maandiko yamedhihirisha Sunday ni siku ya kwanza ya juma.
Pastor, pastor,
Sasa ndio nauliza Sunday, kwa kuwa maandiko yanasema Sunday ni siku ya kwanza ya juma na sabato ikiisha tunafika Sunday ambayo ni siku ya kwanza ya juma. Ndio nakuuliza wewe, utakubali kile Mungu anasema ama ni kile utatumia mawazo yako?
pastor.
Pastor.
Mhm.
Hapo kusema kweli mimi nakubali si Mungu anasema.
Nenda kule kulia.
Ndio.
Ushaona?
Ehe.
Lakini nimekwambia wewe umesema siku ya Sabato ni juma ngapi?
Eh.
Jumamosi.
Ni Jumamosi kwa mujibu wa maandiko.
Ushaona? Ni Jumamosi kweli, sawa wewe.
Ndio.
Lakini hapa imeandikwa siku ya Sabato sijui itasakeni sijui itakaseni, lakini haijaandikwa kwa hapa siku ya Sabato ni Jumamosi wala Jumapili, ushaona? Sasa niseme kila mmoja alika siku yake ile akuwa anajua ya kuwa, ushaona?
Na siku baada ya siku ya matayarisho ni siku gani? Siku ya matayarisho kwanza ni siku gani?
Siku ya matayarisho,
Desmond, maandiko yanasema kwamba tumieni akili wala msitende
Yenye walifanya matayarisho ni siku gani?
Dhambi.
Gani?
dhambi.
Mwanzo mamangu aliniambia Sunday ni siku ya matayarisho.
Kwa hivyo tunapaswa kutumia akili kwa mujibu kitabu cha Wakorintho wa
Sunday
Ah.
kwanza,
alisoma wapi naye?
Hebu nenda pale mbele.
kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 aya ya
Mamako alikwambia nini?
Mimi kama naongea au nataka nimpeleke kile
33. Tafadhali, 34.
Ama siku ya matayarisho ni lini?
mpaka aone cheki.
Sikia, kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 mstari ni ule wa
Ni lini? Siku ya matayarisho Jumamosi.
Hata shuleni hamfundishwi siku ya matayarisho ilikuwa siku gani?
34. Inasema hivi, sikiliza hili andiko:
Friday.
Sasa baada ya siku ya matayarisho Sabato ina
tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi. Narudia tena, Wakorintho wa kwanza 15:34 inasema tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi.
Nilikuwa ni Sunday siku ya matayarisho.
Kwa hivyo tunaambiwa tutumie akili, na kwa sababu tunaambiwa tutumie akili, Biblia inasema katika Mathayo 28 verse 1, after the Sabbath is a Sunday morning, yaani sabato inapokwisha inapambazuka siku ya Sunday. Sasa hiyo siku ya Sunday Biblia inasema hivi kwa Kiswahili,
Hii Biblia hata haijaandika hiyo Sunday, haijaandika, ni kwa simu.
Mimi nishamuuliza, wewe unasema siku ya Sabato Jumamosi. Ishaandikwa hapo kwa Jumamosi ni siku ya Sabato.
Si mnafunga mtarudi nini? Si mtarudi?
Mm.
Mkirudi mnikujie niwaonyeshe Biblia yenye mafungu yame hapa mnatumia Revised Standard, lakini mngekuwa mnatumia Good News mngekuwa mnaonyeshwa hizo siku.
sikia. Korani pia iko hapa inathibitisha sabato ni Jumamosi, ni Jumamosi.
Good News ni vile vya kizungu. Si tunazo.
Korani iko hapa inathibitisha pia sabato
Mko nazo?
Vilichomeka.
ni Jumamosi katika Korani chapter 2
Hamko na revise?
Vilichomeka.
verse 65 nasema, na kwa yakini mmekwisha kujua habari ya kuiheshimu
Aya, mkifungua mnikujie sasa, mniambie hiyo Biblia iko wapi, nionyeshe siku.
Sawa.
siku ya Jumamosi. Kwa hivyo Mathayo 28 verse 1 unasoma kwa Kiswahili inasema hata sabato ilipokwisha ikapambazuka siku ya kwanza ya juma. Sasa hii siku ya kwanza ya juma Kiingereza inasema ni Sunday.
Imeandikwa kwa ni Sunday hapo.
Ona Principal ameacha enda.
Ndiyo tumekwisha kusoma
Ah, ngoja. Imeandikwa kwa ni Sunday. Hapo kwenye Bible imeandikwa kwa ni Sunday.
Haijaandikwa eti ni kwa simu ndio imeandikwa.
hapa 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 iandikwa.
Sasa Ngoja nikwambie kitu, pastor.
Haiandikwa hapa kwa Kiswahili, inaitwa siku ya kwanza ya juma.
Ngoja nikwambie kitu.
Sunday ni lugha ya Kiingereza, si ya Kiswahili, ni lugha ya Kiingereza, ndivyo maana inaitwa after the Sabbath as a Sunday morning. Hiyo ndio maana Sunday ni lugha ya Kiingereza.
Pastor bana, ngoja nikwambie kitu. Mimi cha kusema.
Ehe. Eh.
Wewe kama unaamini.